Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi qala wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama leo ni kwa mara nyingine tena tunapata kupeana mada muhimu sana. Ama leo mada yangu inasema sihr al-maqabir, uchawi wa makaburini. Uchawi wa makaburini ndiyo mada yangu leo hii. Naamini biidhnillahi subhanahu wa subhana itakufaa sana kwa hili nitakalokuweza kuelezea. Lakini kabla sijaanza, nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri litakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, mada yangu inaitwa sihr al-maqabir, uchawi wa makaburini. Kwa nini nasema ni uchawi wa makaburini? Tunasema wa huwa as'ab anwa'i as-sihrin ala itlaqi fil ilaj. Uchawi wa makaburini, ndugu zangu, wanachuoni watafiti wameelezea kwamba ni moja ya chawi ambao ni nzito sana katika hali ya kutibika. Ni chawi ambayo inapompata mtu inamletea maradhi mazito sana katika mwili wake, au inamletea matatizo makubwa sana katika mwili wake, na hivyo hivyo hata matibabu yake yanakuwa ni mazito sana na ni magumu sana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa tunaenda kuiondosha kwa uwezo wake, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, anasema wa huwa alladhi yaqumu sahirun bidafnihi fil maqabir, kwamba ndio uchawi ambao mchawi anaenda kuuzika katika makaburi, au tahta al-i'tabe, au anaenda kuzika katika milango ya watu, au fil haiti, au katika kuta za watu, au fi maqta'i tariq, au anaenda kuzika katika njia panda, na hata katika majalala yale, au wanaita majani, anaenda kuzika huko, au fi ayi shay'in, au fi shay'in min athari almanzil, au katika athari yoyote ile ambayo itakuwa na athari ya nyumba ya mtu husika, basi akaenda kuzika hapo. Na uchawi huo baada ya kumshazikwa hapo, patazalika kiumbe, kiumbe cha kishetani, kiumbe ambacho kitakuja kumvaa mtu husika ambaye aliyeazimiwa katika uchawi huo, ambaye aliyekasimiwa katika uchawi huo, ambaye alifanyiwa tasrifi ya uchawi huo katika mwili wake. Subhanallah, Allah ni mkarimu, atulinde na atunusuru sana na balaa hili, na Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Dalilu thubuti fi kitabillahi ta'ala, kuthibiti kwa uchawi na mambo yao namna gani yanavyowadhuru watu ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala alivyoeleza katika Suratul Baqara aya ya 102, nami namnukuu subhanahu wa subhana baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah tabaraka wa taala anaelezea chawi namna gani zinavyofanywa. Allah tabaraka wa taala anaelezea namna gani watu wanavyojifunza chawi. Allah tabaraka wa taala anaelezea namna gani Watu wanadhurika kulingana na chawi walizojifunza na wanazozitumia na kuwadhuru watu wengine. Lakini pia Allah anasema wachawi hawawezi kumdhuru mwanadamu isipokuwa kama Mwenyezi Mungu atataka wewe uweze kudhuriwa kwa chawi. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amezikemea sana chawi na watu akawakemea sana waweze kujilinda na kujitenga mbali na mambo ya uchawi. Lakini pia Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tujitenge mbali na mambo saba yenye kuangamiza. Moja ya mambo saba yenye kuangamiza ni uchawi. Sasa hapa Allah anasema kwamba watu walianza kujifunza chawi, chawi ambazo zilizokuwa zikifundishwa na mashaitani. Lakini mashaitani hawa walianza kufundisha chawi katika wakati wa Mtume Suleimani alayhi salam. Na Mtume Suleimani hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujifundisha chawi, bali mashaitani ndio ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo watu wakawa wanajifundisha chawi kutoka kwa mashaitani, na watu wakawa wanajifundisha mambo kadha wa kadha kutoka kwa Haruta na Marut katika mji wa Babil. Lakini yote haya waliokuwa wakijifundisha hawa Harut na Marut, wao walikuwa wakiwaambia wama yuallimani min ahadi hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfuru. Haya mnaojifundisha kwetu sisi tunaokufundisheni, mjichungeni sana msiweze kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wakaanza kujifunza mambo ambayo yanawafarikisha baina ya mtu na mkewe, baina ya mtu na mume wake, baina ya mtu na baba yake, baina ya mtu na familia zake na kadhalika na kadhalika. Na wanajifundisha mambo ambayo wao wenyewe wachawi yanawadhuru na wala haiwanufaishi kwa lolote. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nakuletea uchawi huu, dawa ya uchawi huu wa makaburini. Nakuletea dawa ya uchawi huu wa makaburini, inaitwa mbono kaburi. Na mimi leo nakuletea ni bakora nzito kabisa. Hii ni bakora nzito, wallahi tallahi billahi, kwa mchawi na uchawi wake, na hasa kwa wale ambao wanaoroga makaburini, wanaozika makaburini, kama jinsi Allah anasema hatta zurtumul maqabir. Katika hali za namna hiyo, basi tunaenda kuondosha matatizo yote yaliyompata mtu kwa sababu amerogwa uchawi wa makaburini. Kwa hiyo wachawi wanafanya hali za namna hiyo, lakini pia wanapoutupa uchawi huu, wanapouzika uchawi huu, pale ndipo panapotoka mionzi ya kichawi na panazalika shetani la kichawi ambalo tunaita ni shetani la makaburini, jini la makaburi linakuja kumgusa mtu huyu ambaye aliyeazimiwa, yani aliyefanyiwa taazimat, yani maazimio ya namna gani matatizo yaweze kumkuta mtu huyo. Basi lile shetani linapotoka pale ambapo ndiyo markazi kuu katika lile kaburi na pale kwenye ule uchawi wake, ndipo linakuja kumvaa yule mtu kwa yale maazimio aliyoazimiwa. Lile shetani limvaa yule mtu kwamba yule mtu apatwe na matatizo gani, ndivyo shetani hilo litakavyokuja kufanya matatizo katika mwili wa mtu husika. Ondosha matatizo hayo kwa kutumia mbono kaburi. Lakini pia baada ya mchawi yule kuzika uchawi ule na kufanya alqismu, kufanya kisma, yani kama maapizo, akaapiza pale katika uchawi wake, akaapiza pale katika lile kaburi lake la alilozikia ule uchawi, ndipo hapo panazalika kiumbe cha kichawi, kiumbe cha kishetani, kiumbe cha kijini kilichotokana na uchawi, kinakuja kumvaa mtu husika ambaye aliyeapiziwa namna gani awe na matatizo yake kadha wa kadha yaweze kumkuta. Na mimi nitakueleza tatizo moja baada ya nyingine ambayo inaenda kuwakuta watu ambao waliorogewa katika makaburi. Na ili mtu huyu aweze kupata nusura yake Allah tabaraka wa taala, anahitaji apate mbono kaburi. Hii itaenda kumnusuru kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama maqasidu as-sahir, makusudio ya mchawi. Mchawi anaporoga uchawi huu wa makaburini, anakuwa na makusudio yake mengi sana kwa mwanadamu huyo, na itategemea tu yeye amekusudia nini kwako wewe. Lakini mimi nitakupa mjumuiko wa machache katika yale mengi ambayo yanaweza kuwa ni makusudio ya mchawi kwako. Ama kusudio la kwanza Ni kukutia mikosi na nuksi. Kusudio la mchawi la kwanza, edha akutie nuksi, mikosi, mabalaa, yani ile kutokufanikiwa, yani hali za namna hiyo. Na anapozika ule uchawi wake pia huwa anasema, yani ndio zile kismu zile yale maapizo yale, anaapiza. Anaapiza kwa kusema namzika fulani ibn fulani, kama jinsi alivyolala mtu huyu katika kaburi hili, basi ndio na mtu huyu fulani bin fulani alale hivyo hivyo katika maisha yake, asiweze kuwa na mafanikio ya aina yoyote ile. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde na shirki ya namna hiyo. Lakini pia nusura yake inapatikana ni hii inaitwa mbono kaburi. Ni dawa nzuri sana ambayo itaenda kukuondosha huko uliko kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lakini kitu kingine, kusudio la pili la mchawi, atakusudia kwamba usipate maendeleo yoyote yale, wala usiongokewe na chochote kile katika maisha yako. Hayo ni makusudio na ni maazimio na ni maapizo anaapiza katika lile kaburi. Kwa hiyo anaapiza kwamba fulani bin fulani asiweze kufanikiwa kama huyu mtu aliyelala katika kaburi hili hawezi kufanikiwa, hawezi kuongokewa kwa lolote lile, na fulani bin fulani, fulani binti fulani asiweze kufanikiwa katika maisha yake. Subhanallah. Hii ni moja ya suluhisho nimekuletea, inaitwa mbono kaburi. Lakini kusudio la tatu la mchawi, anasema iwe kifungo kwake, asipate mchumba, asipate kuoa wala kuolewa. Watu huwa wanafungana katika hali za namna hiyo. Mtu unakuwa riziki zako hazisimami, yani muda wote tu wewe upo upo tu. Binti unaweza kumkuta mpaka leo hii ana wachumba si chini ya 10 ambao waliokwisha kutokea katika maisha yake na wote wameondoka. Kijana yeye maneno yake ni ya kusema mi bado nipo nipo kwanza, mi bado nipo nipo sana, wa kuoa sintokuwa mimi bana, wapo ambao wanastahili kuoa lakini mimi si mimi wa kwanza kuoa. Subhanallah, ni maneno ambayo sio mazuri, ni maneno ambayo yanaleta ishara mbaya kwamba kijana huyu tayari aishafanyiziwa ya kufanyiwa. Hapa jitahidi uweze kuondosha tatizo hili. Akina dada ambao wanatafuta ndoa hawazipati, akina baba ambao wanatafuta ndoa hawazipati, basi kumbuka wamefungwa katika makaburi, na suluhisho ni hii inaitwa mbono kaburi. Lakini pia tena kitu kingine, ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambieni kwamba wapo wale ambao waliooa wake wawili, watatu, wanne. Hawa wake wakati mwingine baadhi yao huwa wanakuwaga na tabia mbaya, yani ya kurogana. Unamkuta huyu mke, labda mke mkubwa mathalan, unamkuta mke mkubwa akiwa na mume wake, yani mume akiwa kwa mke mkubwa yuko vizuri kabisa yani, lakini akienda kwa bi mdogo kule inakuwa ni matatizo makubwa sana yani. Mume hana nguvu, mume hana ile hali ya kusimama kama mume, anakuwa ni legelege katika hali za namna hiyo. Na watu wanaenda kunuia kabisa kama jinsi huyu mume aende akalale kwa fulani bin fulani kama alivyolala huyu. Na kweli mume akienda huko ni kulala tu, ni kusinzia tu, hana chochote akifanyacho. Au anaweza akawa kwa mke mdogo yuko vizuri, lakini kwa mke mkubwa akawa sivyo. Au anaweza kwa mke wakati watatu akawa ni mzuri, lakini wa pili na wa kwanza pia akawa yuko tofauti. Haya ni mambo mengi sana yanatokea. Watu huenda kuzika katika makaburi na kusema ya kusema, kuazimia wanayoazimia, kuapiza wanayoapiza, kwamba kama fulani bin fulani ataweza kusimama kama alivyosimama huyu maiti hapa, basi aendelee kusimama. Lakini maiti huyu kama hatoweza kusimama na fulani asiweze kusimama, isipokuwa tu asimame kwangu mimi tu. Yani wanaapiza mambo kama hayo, na mitihani mingi inatokea katika hali za namna hiyo. Kama binti fulani anataka kuolewa na fulani, basi asiolewe. Kama huyu aliyelala hapa katika kaburi hili hatoweza tena kuolewa katika dunia hii, basi na fulani bin fulani asiweze kuolewa. Watu wanaapiza viapo vya namna hiyo, na suluhisho lake ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Ni wallahi ni bakora nzito ya uchawi wa namna hiyo, na inaenda kumuondosha mtu katika vifungo vya namna hiyo na minyororo ya kishetani ambayo aliyofungwa nayo, na unabakia ukiwa ni mtu uliye huru kabisa kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ama apizo la nne anasema ni kutia maradhi. Anakutia maradhi, anasema Kama mtu huyu amelala hapa na ndani ya kaburini yupo katika mitihani mingi ya kimaradhi, anashambuliwa na wadudu mathalan, basi na mtu huyu aanze kuoza kama jinsi huyu alivyooza katika kaburi hili. Wallahi patatoka mambo mazito hapo, yatakuja kukupata huko kama huna hisni yoyote, kama huna kinga yoyote, kama huna takarubati zozote zile ambazo ulizozifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Uchawi huu utakupata na utakuta kwamba kuna mtu anaozea ndani, yupo kitandani, maskini ya Mungu Subhanallah. Viungo vimekwisha oza, viungo vimekwisha kufa nguvu kabisa, hana anachokifanya, kwa sababu wapo watu wameshafanya uchawi wa namna hiyo. Ili kujiondosha biidhnillahi tabaraka wa taala, nami nimekukusanyia dawa mujarabu kabisa, inaitwa mbono kaburi. Ama kusudio lingine la tano tunasema ni kuua kazi au biashara ya mtu. Yani mtu anakuuia kazi yako, anaiua biashara yako, tena ananuilizia kabisa katika pale katika lile kaburi, anasema kama huyu maiti hawezi akafanya biashara, kama huyu maiti biashara zake zote zishakufa katika dunia hii, basi na biashara ya fulani bin fulani iende ikafe, basi biashara ya fulani ife, basi kazi yako hapo itakufa. Kama ni kazi umeajiriwa wapi, ananuilia tu kama kazi yako ni fulani bin fulani, na yeye afe, ife kazi yake, kama jinsi huyu kazi zake zilizokuwepo hapa duniani hazipo tena, zimekufa kwa sababu yeye amekufa, na huyu fulani bin fulani kazi zake zife, kana kwamba kwa sababu yupo katika kaburi la maiti. Subhanallah. Pozo na ponyo na ondosheo la tatizo hilo kwa idhini yake la ilaha illa Allah ni dawa hii nimekuletea, inaitwa mbono kaburi. Jitahidi uweze kuipata kwa idhini yake subhana. Amma qasid, makusudio mengine ya mchawi ya sita ninaweza nikasema ni kuifunga bahati yako, kuifunga nyota yako. Yani mtu anaona kwamba mafanikio yako wewe yanamkera sana. Wapo watu wa namna hiyo. Wewe unafanya kazi nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu amekujalia kisomo kizuri na umepata kazi nzuri, lakini ile inamuuma. Na ndio maana Allah akasema wa min sharri hasidin idha hasada, tujilinde sana na shari za hasidi anapofanya uhasidi wake. Kwa hiyo ananuilia mambo kadha wa kadha, anaapiza mambo kadha wa kadha katika kaburi, kwamba kama fulani bin fulani huyu amekufa hapa, mwenye kaburi hili, tena kaburi lililohamwa na nduguze hawajulikani tena walipo, hata kulisafishia pengine hata hawaji kusafisha, basi na mtu huyu nyota yake ichafuke na wala asipate hata kuisafisha. Subhanallah. Basi nyota yako itachafuka, bahati yako itachafuka. Ulikuwa unapendwa na watu, upendwi tena. Ulikuwa unafanya kazi nzuri, huna kazi tena, utafukuzwa kazi, kazi itakuwa na mitihani, utachukiwa na watu. Ulikuwa unafanya biashara, kila unachokifanya kinaongokewa, lakini leo hii hakiongoki tena. Ni kwa sababu umezikwa katika kaburi. Ili kujiondosha ni kupata dawa hii mbono kaburi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Wallahi utaenda kuona mafanikio yako mazuri, nyota yako itarudi, nyota yako itang'ara, bahati yako itarudi, bahati yako itang'ara, na mambo yote yaliyokuwa mazuri utaweza kuyapata kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama kitu cha saba kingine, moja ya makasidi ya makusudio ya mchawi tunasema ni kufunga usipate kuzaa wala usipate kizazi. Wapo watu wanaofungwa kaburini, mama hazai, baba hawezi kupata mtoto, riziki ya mtoto. Hawa wanaishi tu kama wapo tu. Subhanallah, ya salam. Na maapizo yao ni hivyo hivyo, kama mtu huyu aliyelala katika kaburi hili hawezi kuzaa tena, hana kizazi tena, basi na mimi naapiza kwa fulani bin fulani asiweze kuzaa na kizazi chake kiweze kufa kabisa yani. Na hapo utamkuta mama ana miaka 2, mwaka mmoja, miaka 3, 4, 5, 7, 10 hajapata kuzaa. Baba toka ujana wake hata mtoto wa kuzingishiwa hana. Subhanallah. Kumbe mtu ameshazika, ameshakuzika kaburini na wala huwezi tena kufanikiwa. Mbegu unazozitoa zile nutufa zinatoka zimeshakwisha kufa, zinaingia kwenye kizazi mfu. Subhanallah. Ili tuweze kujiondosha ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Ama kitu kingine, makusudio mengine ya mchawi ni kufunga usiweze kufanya tendo la ndoa.
Wapo watu wanaofungwa wasiweze kufanya tendo la ndoa. Mtu ana mke wake mzuri, mashallah barakallah, ameoa kwa uhalali baina ya Mwenyezi Mungu na yeye, mikataba imeweza kupatikana na uhalali ukaweza kupatikana, lakini mtu huyu hana nguvu za kiume, mtu huyu hana uwezo wa kuweza kutungisha mimba. Mke wake atamuona kama mwanamume mwenzie tu, wamelala tu, anawezekana kwa wiki akapata mara moja tu, au kwa mwezi akapata mara moja tu, na akipata hiyo mara moja kurudia tena ni Allahu wa rasuluhu a'lam. Nini kusudio? Tunaenda kumuondosha huyu pale alipozikwa katika makaburi kwa namna ambavyo alivyoapiziwa katika kaburi lile. Anasema naenda kuua nguvu za fulani bin fulani, nguvu zake za kiume zife, asipate kizazi, asipate kuzaa, nutfa zake zife kama alivyokufa mtu katika kaburi hili. Nusura yake ni kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Au dalili nyingine, kutia maradhi ya kupooza. Mtu unapoozeshwa maradhi ya mwili wako, mtu amepooza uso, amepooza mdomo, amepooza mikono, amepooza miguu, amepooza upande mzima wa mwili wake. Ananuiliziwa vile vile kwamba kama mtu huyu aliyopo kaburini amekufa, hawezi kujigeuza, hawezi kupinduka, viungo vyake haviwezi kutikisika tena, basi na fulani bin fulani viungo vyake vife. Subhanallah, subhanallah. Fanaudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Lakini ikitokelezea kwamba tatizo hili tayari limeshakufika, basi jitahidi uweze kupata dawa hii inaitwa mbono kaburi. Biidhnillahi subhanahu wa subhana, itaenda kukuondosha huko uliko na ukarudia ndugu yangu uliyekuwa mzuri, kijana uliyekuwa mzuri, baba uliyekuwa na afya njema, mama uliyekuwa na afya njema. Kwa hiyo yapo makusudio mengi tu, na haya ni baadhi tu ya mambo ambayo nimekuelekeza, lakini yapo mengi ambayo yanapelekea makusudio ya mchawi kuweza kufanya uchawi wake, ila itategemeana tu na mchawi nini alichokikusudia kwako wewe, mmeudhiana nini, amehasidika kwako kitu gani, amepata kijicho kwako cha namna gani, ili aweze kufanyia mabaya ya aina kadha wa kadha. Ikhwani, ndugu zangu, leo kwa mada hii nitaishia hapa, lakini nipende kukwambia kabla sijakuaga, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja tu, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ile ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nikuage kwa leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.